E bwana, msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize awamu hii sasa amekuja kutoa majibu, ametoa yale ya moyoni kabisa. Na kama unafahamu ni kwamba kama vile kuna upinzani kati ya Diamond pamoja na Harmonize, au sio?
Kweli.
Sasa kilichotokea ni kwamba Harmonize ameweza kutoa ya moyoni. Unajua sasa hivi anakuja kutoa albamu yake ya Afro East, eh?
Na sasa hivi kitu ambacho anakifanya yupo kwenye mazoezi.
Kabisa.
Anasema kwamba sasa hivi yeye anataka abadilishe performance, au sio?
Kabisa.
Ya ile style ya performance anataka abadilishe awe ana perform live band.
Kabisa.
Awe ana perform pale anaitwa Konde Live Band, au sio?
Kabisa.
Ya, ndo kitu ambacho sasa hivi Harmonize anasema kwamba anataka awe ana perform kwenye show mbalimbali ambazo atakuwa anafanya.
Na siku ya tarehe 14 pale Mlimani City ndio uzinduzi huu unakuja kufanyika wa albamu yake ya Afro East.
Kweli.
Tutakuwepo pale. Sasa kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kutokana na interview ambayo Harmonize ameifanya.
Kweli.
Na unajua kuna maneno fulani hivi ambayo mtu anaweza kaongea, alafu wewe ukayasikia tu alafu usielewe.
Kweli.
Lakini sisi ambao tuko kwenye industry na tunafuatilia, tunajua pande zote, tunaelewa hapa jamaa alikuwa anamaanisha nini.
Nakubali.
Kabisa. Sasa kilichotokea ni kwamba alipokuwa anahojiwa Harmonize siku ya jana, au sio? Alipokuwa anahojiwa aliwahi kuzungumza maneno fulani hivi. Kama unakumbuka sasa hivi kwenye mgongo wake Harmonize amejichora tattoo ya tembo.
Kweli.
Lakini pia ukiangalia kwenye kila picha ambayo anaiposti labda au ujumbe ambao anauposti anaweka caption ya tembo.
Tembo.
Sasa watu wanajiuliza kwamba kwa nini Harmonize, wamemuuliza Harmonize, kwa nini umejiita tembo?
Kwa sababu ni swali ambalo design kama lilikuwa bado halijapatiwa majibu, au sio?
Kabisa.
Ya, watu walikuwa wanajiuliza muda mrefu sana kwamba inakuwaje tena Harmonize anaanza kujiita tembo tena, au ndio hivyo akamwona mwenzake anaitwa Simba, yeye ameamua kujiita tembo na nini. So unajua tena Rayvanny Simba anajiita chui.
Kabisa.
Kwa hiyo unaona wasanii wanagawana majina wanyama hivi
Yeah. Kabisa. Na kilichotokea ni kwamba Harmonize hili jina la tembo linaonekana watu wameipenda sana. Anasema mashabiki zake wamepokea.
sana.
Sasa alipoulizwa Harmonize ametoa majibu. Majibu yake yako kisomi zaidi.
Yeah.
Aliulizwa akaambiwa kwa nini ulijiita tembo, au sio? Majibu yake yalikuwa ni moja kwa moja ambayo ameyatoa, huwezi kuelewa hivi hivi. Lakini kwenye tafsiri ya majibu aliyotoa anasema kwamba kwanza tembo ni mnyama ambaye ni hatari sana na ni mkubwa sana katika pori, au sio? Lakini anasema kwamba pia yuko humble sana, ila ukimchokoza ni mnyama hatari sana. Unajua?
Kwa ni mnyama mkubwa, mnyama mpole, lakini ukimchokoza ni mnyama hatari.
Kabisa. Mnyama hatari sana.
Maanake ana sifa zote, si ndivyo?
Kabisa.
Mkubwa, hatari, lakini pia mpole.
Lakini pia na anasema
Anasema kwamba sometimes unaweza kukuta tembo anaweza akawa ni mkarimu kuliko wanyama wote, kwa sababu ukiangalia pia hata malezi ya mtoto wake, ukiangalia jinsi ambavyo anaishi, au sio?
Kabisa.
Yaani si mnyama mwenye vurugu.
Anasema wakati mwingine unamkuta tembo kwenye mkonge wake kabeba mtu. Kwa anasema kwamba ni mnyama ambaye yuko humble sana. Sasa hii ni maneno tu ambayo ameyatamka, lakini kwenye industry
Akasema, lakini pia akasema kwamba kwenye industry sasa, si ndivyo?
Yeah.
Kwamba yeye kwenye muziki wake anavyojiona mwenyewe, si ndivyo?
Kabisa.
Anasema kwamba yeye ni mtu ambaye ni mstaarabu sana, mtu mpole, mtu wa watu, au sio?
Kabisa. Kabisa.
Lakini anasema kwamba lakini pia yeye anajiona kwenye muziki ni mtu fulani hivi ambaye ni mkubwa sana, mkubwa mno, au sio?
Kabisa. Mkubwa sana.
At the same time anasema kwamba ukimchokoza sasa Harmonize, yani ni mpole kwenye muziki, lakini ukimchokoza ni hatari.
Yaani kwa haraka tu, si ndio hivyo? Kwa sababu pale ametumia maneno yale, lakini ukiyatamka kwa haraka kwa jinsi ambavyo Harmonize ameitaja pori, au sio? Watu wameitafsiri kama vile ile pori imejumuisha mziki wa Bongo Flava.
Kweli.
Ndo pori, si ndivyo? Ndani yake kuna wanyama wengi, au sio?
Kweli.
Ndani yake kuna simba, kuna tembo, kuna chui, kuna wanyama wengine wadogo wadogo, au sio?
Kweli.
Lakini wanyama wakubwa waliotajwa ndo hawa hapo, simba, chui, si ndivyo? Lakini yeye amejiita tembo. Sasa watu wamesema kwamba maana ya Harmonize kusema kwamba yeye amejiita tembo na asema kwamba tembo ndo mnyama mkubwa kwenye pori, anamaanisha kwamba kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava yeye ndo msanii ambaye ni mkubwa sana. Lakini pia ukiangalia kwa upande mwingine anasema kwamba yeye ndo msanii ni msanii ambaye ni hatari sana. So tembo si ndo hatari? Lakini pia kwa maana nyingine ya kusema kwamba wakati mwingine unaweza kumkuta kwenye ule mkonge wake simba tembo kabeba mtu, si ndivyo?
Tembo.
Watu wengine imetafsiriwa hiyo hapo kama vile kwamba kwenye mkonge kabeba labda watu, si ndivyo? Anamaanisha kwamba yeye wakati mwingine yuko humble na anabeba watu, kwa maana kwamba anatoa support kwa wasanii wengine ambao wako naye kwenye pori, kwa maana ya kwamba ni muziki, industry ya muziki wa Bongo Flava.
Kweli.
Hiyo ndio tafsiri ya haraka. Kwa maana nyingine ukiangalia ni kwamba upande wa pili, kwa upande wa Diamond Platnumz, au sio? Simba. Haya ni majibu moja kwa moja ambayo yanaenda kwa Simba, si ndivyo? Kwamba Simba ana nafasi yake ambayo ni kubwa, lakini kwa upande mwingine tembo ndo mnyama ambaye ni mkubwa Kwa maana yake Harmonize kwa tafsiri hiyo imetafsiriwa, au sio?
Mm.
Kama vile ndo mnyama ambaye ni hatari sana, lakini ni mnyama ambaye ni mkubwa sana kwenye pori.
Mm.
Kwa maana hiyo kwenye mziki wa Bongo Flava na Harmonize pia ni mnyama mkubwa sana.
Mm. Mm. Kweli, kweli nakubali.
Ni maneno ambayo of course unaweza kaangalia tu haraka haraka usielewe, lakini ukijaribu kuyachunguza unaweza ukapata maana ambayo ni halisi kabisa.
Mm. Mm.
Sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Harmonize amesema kitu kama hicho, na wengine wakasema kwamba Harmonize kweli yuko humble na vitu kama hivyo, si ndivyo?
Mm. Mm.
Na tunajua kwamba sasa hivi amejitoa WCB na anafanya mambo yake.
Kweli.
Amekuwa akiulizwa sana kwamba vipi wewe na WCB issues zenu ziko vipi? Anasema kwamba sisi tuko fresh tu na kazi inaendelea kama kawaida.
Mm. Kweli.
Lakini amepambana kabisa, anasema kwamba kwenye albamu yake ya Afro East anakuja kutisha sana, kwa sababu hata nyimbo ambazo amezifanya haamini kama amefanya yeye.
Mm. Yeah, of course, kwa sababu anadai kwamba ni kwanza hapo alipo hizo nyimbo 18 nyimbo nyingi sana, au sio?
Sana, eh.
Na anasema kwamba yeye mategemeo yake kwenye albamu yake alikuwa atoe nyimbo 12, lakini imetokea tu hivyo kwamba wasanii ni wengi ambao wapo karibu naye wanahitaji pia collaboration. Anasema kwamba ningetoa na Burna Boy, nani huyo Elie Miradi angenionaje kwa sababu ni mshikaji wangu, kwamba kwenye albamu yangu hayumo, au sio?
Kabisa. Yeah.
Lakini pia hapa nyumbani pia kuna wasanii wengi wakongwe akina amefanya pia na JD, si ndivyo?
Yeah.
Akafanya na Baiza. Kwa hiyo anasema kwamba Mr Blue angenionaje kwenye albamu yangu asingekuwemo, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao mimi walini inspire toka zamani, au sio?
Kipindi hicho.
Kipindi hicho yani hajategemea atakuwa msanii, au sio?
Kabisa.
Lakini pia Scaries naye pia ameweza kufanya naye ngoma, si ndivyo? Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba hii ngoma, hii album, yeye kitu ambacho amekizungumzia ni kwamba ngoma zinaonekana kuwa ni nyingi kwa sababu ana watu wengi ambao wamemzunguka, yani washikaji zake wapo wengi sana kwenye industry. Sasa hawezi akatoa ngoma alafu mshikaji wake asiwemo kwenye album.
Kabisa. Unajua ni kitu ambacho kinazungumza sana. Wengine wakasema kwamba si wangekuwepo na wasanii wa WCB, au sio? Lakini ikasemekana kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sasa hivi Harmonize anaonekana ana utofauti mkubwa na WCB.
Yeah. Kweli.
Sio kwamba ni wa ugomvi. Anasema kwamba hivi, kuna wakati anasema Harmonize anasema kwamba hata wakati mwingine anapojiita majina haya ni kujipa tu nguvu.
Yeah, anajiinspire mwenyewe.
Amezungumza anasema kwamba wenyewe mnajua kipindi ambacho anakipitia yeye. Anasema anapitia mazingira fulani magumu sana, ya kwamba kwa sababu ukiangalia anapigwa vita sana, au sio?
Kweli.
Na anasema kwamba anapitia mazingira fulani ambayo anahitaji yeye kujipa nguvu kwamba mimi ninaweza.
Kweli.
Ndio maana unakuta anajiita majina. Akasema kwamba nimeamua kujiita kwanza jeshi kwa sababu naamini kwamba jeshi lina nguvu, si ndivyo?
Kweli. Kweli.
Akasema kwamba ni kitu ambacho huwa anakifanya kwa ajili ya kujipa nguvu, kwa sababu mazingira anayoyapitia yanakuwa ni mazingira fulani ambayo ni magumu sana.
Kweli.
Ni kitu ambacho amekizungumza mtu mzima Harmonize. Lakini kwa upande mwingine pia ukiangalia jinsi ambavyo sasa hivi anakuja kuilaunch album yake, itakuwa ni kitu fulani hivi kikubwa sana.
Kubwa mno, kikubwa mno. Na watu wamejiandaa sana kuipokea hiyo ngoma.
Na ukiangalia pia kwa haraka unaona kabisa kuna watu wengi sana ambao wamewalika, si ndivyo?
Kweli.
Amewalika kina Jokate Mwegelo, si ndivyo? Amemwalika waziri wa michezo burudani, au sio?
Harrison Makembe.
Harrison Mwakyembe atakuwepo naye, si ndivyo? Ukiangalia ni watu wengi ambao unakuta Harmonize amewalika mpaka watu ambao wanatoka Kenya kule, si ndivyo?
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo ni issue fulani hivi ambao
Unajua Kenya pia amefanya ngoma kule na Khaligraph, au sio?
Kabisa.
Kwa hiyo hata Kenya pia kuna mwakilishi wao.
Kabisa.
Khaligraph yuko pale anasema kuiwakilisha Kenya, au sio?
Ni maneno fulani hivi ambayo Harmonize anazungumza, lakini anaonekana kabisa ni mtu ambaye ana njaa fulani hivi ya kutaka kufikisha mziki mbali.
Kweli.
Unajua siku ile alipoenda kule pande za Burundi, au sio? Watu walikuwa wanawaambia kwamba sisi tunataka tufikishe mziki mbali. Na watu wa Burundi wakasema kwamba je, kuna ngoma ambayo tumefanya na msanii kutoka Burundi na vitu kama hivyo?
Kweli.
Harmonize akasema kwamba tuombe Mungu inshallah, au sio? Kwa sababu sisi tunataka tufikishe mziki mbali.
Kweli.
Na unajua Harmonize hata alipoenda kule Burundi alipokelewa kama msanii fulani mkubwa sana.
Mkubwa sana, mkubwa mno.
Sana.
Ukiangalia mapokezi yake kila mmoja alishangaa.
Sana. Unajua msanii huyu ni mkubwa sana. Kwa jinsi ambavyo sisi tunamchukulia Bongo, unakuta jinsi ambavyo anachukuliwa nje ni tofauti sana.
Kweli.
Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Harmonize anaonekana ni msanii mkubwa na anaweza akafikisha zaidi mziki mbali zaidi kutokana na jinsi ambavyo mambo yanaenda, au sio?
Kweli. Kweli.
Lakini pia ukichunguza kwa upande wa pili, WCB wao wanafanya nini kwa sasa hivi? Wengine wakasema kwamba labda yawezekana pia hata issue ya Tanasha kuachana na Diamond ni kama kiki tu, kupoteza issue ya Diamond Platnumz,
Ya Harmonize.
kupoteza issue ya Harmonize. Kwa hiyo kila mtu anazungumza lake na wanasema kwamba wanafanya fanya tu vitu fulani hivi ambavyo vinafanyika ili kupoteza hii issue ya Harmonize labda isifanikiwe. Watu wanasema hivyo. Lakini Rayvanny yeye kwa upande wake anaonekana kukanusha hiyo issue, au sio?
Ya, anasema kwamba kila mmoja sasa hivi anashinda mechi zake, au sio?
Kabisa.
Na hamna mtu Anamuonea kinyongo mwenzake.
Kabisa. Rayvanny anasema kwamba Harmonize akitoa albamu yake ni kitu kizuri sana na anaomba watu waweze kusapoti ile ngoma ya mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo kwa upande wake yeye anaona kabisa kwamba ni vizuri album ya Harmonize ikasapotiwa, na yeye anatamani album ya Harmonize ifike mbali ili mziki pia wa Bongo uzidi kufika mbali. Kwa hiyo ndio issue ambayo tumekusogezea, na wewe unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Wewe unaichukuliaje kauli hii ya Harmonize na vipi kuhusiana na issue ambayo of course inazungumzwa sana kuhusiana na album yake na vitu kama hivyo kwenye industry? Dropisha comment yako hapo chini, lakini pia gonga like na kusubscribe kwa ajili ya update na mastori kibao.